Kuja kuwasikiliza, lakini kuto kukimbia tatizo. Ndio maana nilikuwa na ujasiri huo. Leo sio mara ya kwanza kuja hapa. Wakati natamka kwa wapanga wa Machinga nilikuja. Lilipotokea tatizo mtandaoni, niliona yule mwenye tangazo akipita akieleza. Nilimpigia simu kiongozi kwa ujasiri, bwana, kuna nini huko? Akaniambia, bwana, mambo sio mazuri, kumeharibika. Nikamwambia basi sasa mimi nawaita, sema tulikuwa pia tukutane na uongozi wa TRA. Nikasema hapana, sasa wote kwa pamoja tukutane kwa pamoja. Haikuwa kazi rahisi kumshawishi mwenyekiti atoke huku mliko mbana mpaka kuja kwangu. Baadaye alikuja na watu 7. Sasa wameeleza wao, lakini mimi naomba niwaeleze namna ambavyo nimeyapokea. Wameeleza kwa kifupi. Mimi nataka kuambia kwamba mpaka nafika hapa nayajua mengi walionieleza hapa, wameeleza kwa kifupi sana. La kwanza, wafanyabiashara wa Kariakoo wamechoka na operation na kamata kamata za wafanyabiashara. Anasema wafanyabiashara wengi ukiwapima wana kisukari, wana pressure. Tumechoka. Na akaniambia mkuu wa mkoa, hilo la magodani yani limekuja kama sababu, si tulishachoka. Uongo kweli? La pili, wakasema sisi hatujasoma tulio wengi, lakini tunaagiza mizigo yetu ni aina mbili tu, aidha tunaagiza nje au kununua kiwandani. Mimi mwenye tini namba naingiza mizigo pale bandarini, najulikana. Nimeagiza mzigo wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Kama ni TV, kwa tini yangu ya namba wanayo pale nilipoagiza. Nikiuza nikawaambia nimebakiza hivi, wanao uwezo wa kuelewa kwamba nadanganya au sidanganyi, lakini wao wana kila kitu. Hili sisi kutusumbua sumbua huku tumechoka. Taarifa zote mbona wanazo kule bandarini tunapotoa mzigo. La tatu, inawezekanaje nimelipia kila kitu bandarini, bado niko njiani naenda store, kuna TRA nyingine wao hao wanakuja tena wananifuatilia. Serikali juu ya serikali, inawezekanaje? La nne, sawa, sisi hatujasoma, lakini sheria zinavyoundwa za kodi tushirikishwe. Hata hii ya magodauni hatukushirikishwa. Wamenieleza wao. Lingine, rushwa. Baadhi ya maafisa, nasema baadhi, sio waaminifu, inabidi tutoe rushwa. Tena badilisheni sheria isiwe kwamba mtoa rushwa na mpokea nao wote. Anasema ibadilishwe iwe anayetoa rushwa awe shahidi, yule anayepokea ndio ashtakiwe. Mimi naeleza walioniambia hapo, wamesema kwa kifupi sana. Lakini lingine wakasema inakuwaje TRA wana maafisa, kwa nini wanatumia vijana wanafunzi waliokwenda kujifunza kuja kutufanyia assessment au kutufuatilia? Vijana hawa hawaelewi kabisa kwa nini wanawatumia wanafunzi kwenye jambo nyeti kama hili ambalo linaleta usumbufu sana. Wamesema wao lingine kwamba Kariakoo hii zamani tulikuwa tunauza kwa wateja kutoka nchi za jirani kwa wingi. Sasa hivi Kariakoo waliokuwa na biashara hasa za vitenge wamehama, wameenda nchi hizo, na mizigo yote hapa inapita tu kwenda huko. Sisi hatuuzi kutokana na sheria mlizoziweka. Inawezekanaje mtu ukaagiza vitenge kontena moja labda milioni 50, unapigiwa kodi ya milioni 100, inakuwaje? Kwa hiyo haya mkayaangalie serikali. Na ndipo sasa wakasema tumechoka, kwa sababu ukimwambia mtu yoyote TRA anakuambia sheria, mtu yoyote sheria. Tumechoka, tunamtaka mama. Sasa mimi nimewapa muhtasari wa kikao kwamba watu mliowatuma wamesema kwa uwazi na hata hapa nikianza kusema hebu semeni, tutarudia yale. Sasa mimi kama mkuu wa mkoa naelewa umuhimu wa Kariakoo. Tupo, mkuu wa wilaya ameeleza, tuko watu wa aina mbalimbali na tunategemeana. Kuna mtu anatoka huko aje tu achukue dukani apate angalau hela ya kula kwa siku hiyo. Maana yake huyo nao leo maduka yakifungwa hana kazi. Machinga wanawategemea wenye maduka. Sasa nilipoongea nao kule, wakaniambia sisi bwana tunaomba we mwenyewe uje useme ili na wale wasikie tulichokuwa tumekiwasilisha kwako. Sasa naomba mnisikilize. Mimi ni mkuu wa mkoa, namwakilisha rais katika mkoa huu kutimiza majukumu ya kiserikali, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kuhakikisha hali ya usalama inaendelea katika mkoa wa Dar es Salaam. Mimi nilikuwa na mapendekezo yafuatayo na ninaomba mnikubalie. La kwanza, baada ya mkutano wangu huu, TRA wako hapa, Tanzania nzima inatusikiliza, tuko live. Mnaposema mnahitaji karatasi, nawaambia sasa kwamba baada ya mimi mkutano wangu hapa, Kariakoo ibaki salama, acheni kamata kamata na operation zinazoendelea sasa. Narudia, baada ya mkutano wangu leo, moja ya maombi ya mwenyekiti na kamati yake, tuacheni tupumue. Na mimi nasema kuanzia leo ninapotoka hapa, tunahitaji utulivu, acheni watu wafanye biashara. La pili, kwa kuwa jambo hili limekuwa la muda mrefu, niliwaahidi pale kwamba kiu yenu ni kuona uongozi wa juu wa serikali. Naomba niwashawishi na kuhakikishia kwamba Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekubali Alhamisi saa 4 asubuhi akutane na kamati ya wafanyabiashara ya Kariakoo. Waziri Mkuu ambaye atakuwa na mawaziri wote wanaohusika, waziri wa fedha, waziri wa viwanda, waziri yoyote anayemtaka atakuwepo saa 4 asubuhi. Nataka niwaambie ukweli. Naomba niwaambie ukweli. Naomba nimalizie. Naomba nimalizie. Naomba nimalizie. Naomba nimalizie. Naomba nimalizie. Kwa hiyo mwenyekiti wa wafanyabiashara, sisi serikali tumeonyesha nia nzuri kwamba watu hao wameleta kilio, wanasumbuliwa. Tumesema operation simama, lakini tuwe katika hayo mazungumzo, mumuone waziri mkuu na mawaziri wake ambao leo bunge linaendelea, ili yale ambayo yameshindikana, msaidizi mkubwa wa shughuli zote za serikali kwa Mheshimiwa Rais na pale bungeni ni waziri mkuu. Kwa hiyo unategemea nini? Huyo ni kiongozi, na nimemuomba na amekubali kwamba baada ya msiba wakizika saa 4 asubuhi akutane uongozi wa TRA, mawaziri husika na kamati ya wafanyabiashara itakayoteuliwa, na mwenyekiti ateue watu wakuu wa vitengo vyote, vihusishe vitengo vyote kuingia katika kikao na mazungumzo. Shida iko wapi? La tatu, kama serikali imeamua kuwa na mazungumzo, imeamua kusitisha operation na mazungumzo yaendelee tena kwa haraka, hakuna haja ya kuendelea kusema tufunge maduka. Sioni hiyo haja, kwa sababu wapo watu ambao watawaambia Dodoma tumeongea kitu gani, wamekutana na waziri mkuu, ili sisi wakati viongozi wetu wako katika mazungumzo, kama ambavyo mimi nimeyarejesha yote tuliyoongea, hapatakuwa na siri kwamba serikali na wafanyabiashara wa Kariakoo wamefikia katika mazungumzo haya na maamuzi ni haya. Kwa hiyo sioni sababu, na niwashawishi kwamba wakati tunaendelea na mazungumzo, mtupime kwa ukweli wetu, nyie muendelee na biashara zenu. Haya, sasa unajua, sikilizeni bwana, naomba msikilize, naomba mnisikilize. Hapa tuko katika kutoa mapendekezo ya namna ya kumaliza mgogoro, sio kuendelea na mgogoro. Mnataka Ijumaa mfunge mpaka Ijumaa? Haya, sasa watakaotaka kufunga mpaka Ijumaa ruksa. Nataka niseme watakaotaka kufunga mpaka Ijumaa ruksa. Sisi kama serikali tumekuja na mapendekezo, mwenyekiti. Haya.